Yes, bana, mambo vipi? Najua unajua unaweza kulala na kila mtu katika kitanda chako kwa ajili ya kuburudisha moyo. Umeona eh? Unaweza ukawa kwenye mahusiano ya kila namna na unaweza ukawa kwenye mahusiano na kila mtu katika maisha yako, lakini bado moyo usiridhike kabisa. Sema kuna mtu mmoja tu ambaye ukikutana naye tu basi everything changes mwanangu, au sio? Sasa mimi ngoja leo nikupe story hivi ilikuwaje? Umeona bana? Haya, huyu mchizi bana anaitwa Henry, ni mchizi mmoja hivi ambaye hajaoa, yuko single nini, afu ana mkwanja hatari. Hapa anajiandaa kwenda zake kazini nini, si unajua eh? Afu kuna mrembo anaitwa Helen, ndo huyo hapa anajiandaa naye pia aende kazini. Afu huyo hapa ni mazake asubuhi hapa. Sema wanaishi katika maisha fulani hivi ambayo bado, si unajua eh? Sema bado kimaisha wanajitafuta mwanangu, ana haso kinoma huyu binti. Haya, huyo anaagana na sepa zake kwenda kazini. Sema Helen anatokea mbali kinoma, kila siku akifika kazini kachelewa, anafika pale bosi naye huyo hapa kudadeki, anapigwa maswali ya kukata na shoka pale, ulikuwa wapi eh? Shida nini? Mbona kila siku unachelewa kazini? Bosi, usafiri mbovu, si unajua huku Mbagala na nini. Noma sana mwanangu. Umeona? Rafiki yake inabidi aanze kumtetea pale. Bosi, huyu anatokea mbali lakini anafanya kazi vizuri, mwache tu. Basi anateteana pale, bosi anaamua kuacha na sifa zake ndani. Umeona? Asabidada Helen yeye waga anafanya kazi kwenye hoteli moja, ni mhudumu mule ndani. Na huyu hapa ni rafiki yake anaitwa Bimpe. Umeona eh? Bimpe amefika pale, anaanza kumwomba ruhusa kila siku mwanangu, yeye anaomba ruhusa mwanangu atoke aende kufanya sijui aende kufanya issue gani kule sokoni. Sijui ana issue gani mwanangu. Umeona? Anamuomba ruhusa kinoma, da, anamwambia please naomba basi unisafishie vile vyumba vyangu vitatu tu naomba. Helen anasema hivi wewe unataka kunitia matatizoni eh? Sijamaliza hata kimoja afu nataka usepe. Please naomba basi. Helen anakubali pale, afu Bimpe huyo anaondoka zake. Sema amefurahi kinoma, ni marafiki hatari. Sasa mchizi Henry bana, stari yake kubwa ni totos pamoja na pombe, anapiga watoto noma sana. Bimpe huyo hapa akafika pale, kumbe alikuwa ameenda kujiandaa afike kwa mchizi hapo. Umeona, wanasalimiana vizuri, anakaribishwa pale ndani, anakaa pale. Sema Bimpe naye hataki kupoteza muda mwanangu, anamkaribia pale mchizi, anataka kumkisi mchizi, anamwambia sikiliza mama, mbona fasta sana, hata hujaoga? Ah, acha hizo bana, twende chumbani kule. Hao wanaenda zao chumbani. Shughuli ya jana usiku ilikuwa nzito sana. Bimpe bado kadondosha pale, mchizi anakuja moja kwa moja. Oe, amsha usepe tayari asubuhi hapa. Bimpe kuamka hivi anashangaa, mbona kama unanifukuza? Akasema wewe sepa, mimi nishapunguza utamu hapa, maisha yamekaa fresh kabisa. Bimpe anataka ampikie chai. Ah, mchizi wapi? Yakipunguza utamu na mtoto siku moja, kesho yake arudie, anamfukuza kabisa yani. Umeona? Mchizi akishamaliza show anakutupia mahela nini, afu unasepa zako. Umeona? Anamtupia pale mahela Bimpe, Bimpe anachukua kwenye mkoba afu moto. Moja kwa moja mpaka kazini kule, anaingia kibosi kabisa, anamkuta Helen anasafisha pale. Kidogo anaingiza mkono kwenye mkoba nini, anatoa maburungutu ya pesa pale, anamkabidhi Helen. Helen anashangaa jicho hilo. Ambia sikiliza wewe, katumia hizo hela. Helen anashangaa shilingi ngapi hizi? Tulia wewe, acha ushamba, katumia hizo hela. Alafu Bimpe huyo anasepa zake. Bidada kule nyumbani bomba lilikuwa limezingua, ikabidi achukue fundi kumpeleka mpaka kule nyumbani. Umeona bwana? Mama Helen jioni anampongeza sana mtoto wake, afu anamshukuru kinoma kwa kutengeneza bomba pale nyumbani, maana ilikuwa inawatesa. Sasa anamuuliza mbona wakati mshahara umewahi kutoa? Helen anamwambia hamna, sio mshahara wangu, Bimpe tu alinipatia pesa ndo nimetengeneza. Sasa Bimpe amekupatia pesa? Wewe si mnafanya kazi pamoja? Sasa imekuwaje? Helen anamwambia inawezekana na biashara nyingine. Mama yake anamwambia sikiliza wewe, usiwe mjinga, mwambie naye akufundishe biashara. Mama Helen, haya. Bidada anapiga pale makande nini fresh. Haya. Mchizi Henry naye anajiita asali ya watoto mwanangu, watoto kila siku usiku anakuja kuilamba pale kitandani na godoro linawaka moto, asikwambie mtu hapa ameshapata mtoto mwingine kalamba asali we mpaka kesho yake asubuhi. Sasa kesho yake asubuhi mwanangu, dem kaamka kafika zake jikoni nini, anataka ampikie chai. Henry kumkuta kule jikoni moto unawaka, hataki kabisa hayo masuala ya kupikiwa chai. Oh, anamfukuza bidada huyo, anaondoka sema amekasirika. Mama Helen bwana alimkopaga mzee mmoja hivi mkwanja, afu akapeleka kwenye vikoba. Sasa bado hajarudisha mzee, naye huyo hapa anataka hela yake, anamfokea kinoma, mimi nataka hela yangu. Hey, Helen anashangaa hela gani tena? Mama yake anaanza kupoza poza, maana alikopa afu mtoto wake ajui wala nini. Kusikia tena mtoto ameajiriwa, mzee ndo anakuwa wa moto, nirudishie hela yangu la sivyo mimi nakuja kufunga na kuja kubeba vitu vyenu humu ndani. Helen moja kwa moja mpaka kwa Bimpe mwanangu rafiki yake. Helen analia shida kinoma mwanangu kwa Bimpe pale. Oh, naomba nifundishe ile biashara ambayo ulikuja kuniletea pesa zake, please nakuomba sana rafiki yangu. Bimpe anamwambia wewe uko tayari? Helen anamwambia mimi kitu chochote Kabisa, niambie mimi nitafanya, nataka la nikalipe deni. Da, deni nadaiwa sana. Haya, Bimpe hana noma, anasema anamfundisha. Umeona, akifika nyumbani Helen anawaza kinoma. Da, maana hiyo biashara yenyewe du noma sana, anajifikiria kinoma, nifanye nisifanye. Sema Helen ana shida ya hela hasa, nafanyaje? Hajituse waache mwanangu, anawaza kinoma juu chini, sema hamna namna, mwanangu anakubali. Haya, huyu hapa na Bimpe anaanza kujaribisha nguo pale, vaa hivi, anamfundisha namna gani ya kuvaa ili ateke macho ya watu. Noma sana. Kumbe kila kazi na sifa zake, umeona? Baada ya kujaribisha anaenda kukutana na mchizi mmoja anaitwa Mark. Huyu Mark ni rafiki yake kinoma na Henry. Afu huyu Mark hapa mjini anaishi kwa biashara ya kutafuta wanawake nini na kuwapelekea washikaji hivyo, umeona? Yani anajiita dalali wa watoto, anaenda kulamba asali. Noma sana. Anamchukua pale Henry, anaingia kwenye gari afu moto. Henry yuko nyumbani hivi anasubiria mtoto wa kupunguza asali kwenye mwili wake. Kidogo Helen anaingia moja kwa moja mdogo mdogo kwa nyuma, anakaa kwenye kiti pa. Henry kugeuka hivi anakuta mtoto, anashangaa vipi tena? We mambo vipi? Fresh. Mtoto mzuri. Anafika pale wanapiga story kidogo, mchizi anaingia ndani anakuja na wine, umeona? Wanakaa pale wanaanza kunywa. Sema mdada huyu hanywagi, hajazoea hivi vitu, umeona? Sasa mchizi siku hiyo asali imezidi mwilini, anataka ipunguzwe kwa nguvu zote yani. Anamsogelea bidada, bidada naye mwoga mwoga, umeona? Anaomba ruhusa aende chumbani kule akajiandae, anasepa hivi. Henry anamwangalia mtoto anasema da, afadhali yule mtoto umepata mbichi kabisa yani leo. Noma sana. Kule bafuni Helen anajifikiria kinoma, nifanye nisifanye? Da, nifanye kweli? Ah, Helen anagoma kabisa, inabidi aende kumwambia pale mchizi, bwana mimi siwezi. Kufika sebleni mchizi yuko chumbani, kabidi akae pale chini aanze kusema sasa pacha msingi ni kupiga wine itanisaidia kupoteza mashauzi, umeona? Kaanza kutandika wine pale, piga wine za kutosha nini mwanangu, umeona? Baada ya dakika 5 Helen ni kucheka tu mwenyewe pale kwenye kocha, anacheka kinoma mara usingizi huo. Mchizi kuja anakuta demu anakoroma, akasema sasa mambo gani haya? Anamwamsha pale bidada anajikaza eti asimame nini, mara chini anaanza kulendemka tu pale, mchizi inabidi ambebe afu chumbani. Kesho yake asubuhi bidada anakurupuka hivi, kucheki utamu mwanangu haujaguswa wala nini, uko poa kabisa, anashangaa. Afu mchizi ndo huyu hapa, anamwambia no, mimi sijakugusa wala nini, kwa relax bana. Asa bidada hangover zinamsumbua, afu mchizi bana kamwandalia na chai nini, kampatia pale. Bidada anapata chai vizuri kabisa, afu mchizi huyo kasepa zake. Haya, mida mida fulani hivi bidada anataka kusepa sasa, anamkuta pale mchizi naye anapata chai pale, anaanza kusema bwana samani, lengo alikutimia, mimi naomba tu niende. Sasa mchizi kamwambia sikiliza, sasa ndo mbona ulifanya vile, mbona ulikunywa mapombe? Kumbe ni mlevi. Demu asema hapana, mimi sio mlevi, sijai kunywa, sema tu nilifanya vile kukata aibu. Mchizi anamwambia sikiliza, sasa mambo gani unafanya hivyo? Kwani mimi ni mbaya sana mpaka unanywa mapombe unashindwa kunitazama? Hamna, hata sio mbaya, yani wewe ni handsome kabisa. Mchizi asema sasa mbona ulikunywa mapombe? Ah, basi tu. Haya poa, basi fresh. Mchizi kama kawa anatoa maburunguti ya pesa pale anampatia bidada. Bidada anakataa. Mbona sikiliza wewe, chukua hii hapa hela bwana. Najua tukufanya lakini chukua. Bidada anapokea pesa anapiga magoti. We, kipata wadada wa hivi raha sana yani, mdada unampatia pesa anapiga na magoti, noma mno. Baada ya muda bidada huyo anasepa zake, mchizi anamwangalia kinoma. Helen kufika nyumbani pale ili alipe deni la mamake, yule mzee alikuwa na wadai ameleta polisi hapa akambeba mamake Helen, afu huyo ndumo. Jirani Rasta pale anatoa taarifa hiyo, inabidi aende mpaka kituoni pale. Mpaka kesho yake bidada anachelewa mwanangu kazini, maana alilala kule kule naye ndumo. Umeona bwana? Sasa bahati mbaya kumbe Helen wakati anatoka kwa mchizi Henry alisahau simu yake kule, inabidi tu aende kule aende akaichukue, na aliambiwa kabisa aende ye mwenyewe asiende mtu mwingine. Kafika paka pale Henry tena anataka tena vitu, sema bidada anataka kuondoka hivi. Mchizi anamwambia sikiliza bana, ni usiku sana, huwezi kuondoka sasa hivi, kama vipi weka hapo chini tupige story mpaka asubuhi. Umeona, ukiondoka sasa hivi ukatekwa mimi watanikamata mimi, polisi watajua mimi ndo nimecheza mchongo, kwa hiyo kaa hapo chini utulie. Wakaanza kupiga story mwanangu, sema bidada sasa kaanza kumwambia shida yote ambayo imetokea. Mamangu mimi alidakwa, yuko jela sasa hivi kisa anadaiwa. Da, mchizi kusikia vile roho inamuuma kinoma, afu anamwambia sikiliza, hebu unaniambia kila kitu sawa eh? Kesho yake asubuhi hapa bidada kashachelewa kazini, kucheki hivi muda we, muda wa kwenda kazini huyo moto. Umeona, kabla ya kwenda kazini anafika mpaka pale nyumbani, anatoa maburungutu ya pesa pale na mkabidhi mama, anamwambia mama, hii hapo pesa 200,000 hiyo, kamkabidhi yote yule mzee ili asikudai tena, tuishi kwa amani humu ndani. Mama yake anashangaa mwanangu aje kushika 200,000 mkononi kwa pamoja. Umeona eh? Amwambia umezitoa wapi hizi hela? Anamwambia mama, wewe sikiliza, mpelekee yule mzee, mpelekee yule mzee, achane na sisi kabisa, usiulize hata nimezitoa wapi. Mama anachanganyikiwa kabisa, huyu binti amezipata wapi hizi hela? Afu Helen huyo anasepa zake mpaka kule kazini. Du, mama analia mwanangu, kucheki hivi nyeupe nyeupe tu pale zinamwangalia.
Henry akiwa zake nyumbani hivi anatulia, anachapiwa simu na mchizi nani? Mark. Mark huyu hapa kwenye simu. Wewe Henry ni aje? Fresh. Hisho vipi? Unyama. Shida nini? Vipi mwanangu, asali bado kwenye mwili ipo au imeisha? Akamwambia sikiliza, asali mwanangu ipo, lete mtoto hapa. Sema mtoto pekee ambaye unatakiwa umlete ni Helen, sitaki mtoto mwingine yoyote. Mike kusikia vile anamwambia wewe umeanza kumpenda. Akamwambia acha upuuzi wewe, lete huyo mtoto bana, acha hizo bana. Sijui mchizi kashaanza kumuelewa. Bidada Helen yuko zake kazini pale anatandika kitanda, mara anachapiwa simu na mchizi Mark. Mark anamwambia sikiliza bana, Henry anakuhitaji huko, uende leo usiku. Bidada anakataa kabisa, hamna leo mimi siwezi, leo mimi na kazi. Ile anaongea hivi, manager huyu hapa, bosi huyu hapa. Sema huyu bosi waga anamtakaga huyu binti, sema basi tu. Ambia sikiliza binti, mambo vipi? Ehe, hautaki kupoteza kazi eh? Haya, uje pale ofisini, kuna issue nataka tuongee. Bosi, kwani nimefanya nini? Unaniuliza maswali eh? Unataka upoteze kazi utaki? Nifuate ofisini sasa hivi. Huyo mchizi anaondoka zake nyumbani kwa Henry. Henry anasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua hivi, Mark huyo hapa. Anamuuliza wewe vipi sasa, mbona umekuja mwenyewe? Helen yuko wapi? Akamwambia sikiliza mwanangu, Helen amegoma kuja. Umeona? Anasema leo usiku ana kazi kwa ameshindwa kuja. Sema kuletea chombo kingine kikali sana. Mchizi anamwambia sikiliza, mimi sitaki mchombo kingine kikali, mimi namtaka Helen. Kwa kama hayupo sepa zako. Mark anamwambia wewe una shida gani? Wewe umeanza kumpenda yule binti eh? Na nikasema nimempenda. Mimi sijampenda. Mimi nataka Helen, sitaki huyo wengine. Acha hizo mwanangu, unampenda wewe. Wewe unampenda haki ya nani? Kama umpendi chukua huyu demu niliyokuja naye. Kabacha boya, mimi simpendi mtu haya, poa mlete basi huyo mrembo naye. Sema sasa je, mwambangu si ndio huyo hapa? Kesho yake asubuhi Bimpe anakuja kumtembelea rafiki yake Helen pale, wanapiga story kinoma. Sema Bimpe anashangaa kwa nini Helen hayuko kwa mchizi Henry. Anamwambia wewe vipi, mbona Helen anakutaka afu wewe kama umtaki kama uelewi? Unajua yule mchizi mpaka kurudia mwanamke du, sijui imekuwaje. Helen anamwambia bana, mimi si unajua nilienda tu kule siku moja tu kwa sababu nilikuwa na shida, lakini zile sio pigo zangu kabisa, mimi siko kule. Sasa Bimpe anamwambia ni kwa kweli wanaume wengine sijui wana akili gani eh? Baada ya kuangalia sisi watu tunawataka tuko muda wote eh? Tunataka vile vitu afu anachukua wewe, wewe naye hauna muda kabisa. Umeona? Sasa sijui wanaume wengine wakoje pale, wanapiga story kinoma. Asa siku moja Helen iko kazini pale anasafisha pale ofisi za watu, anakuja meneja huyo hapa eh. Kumbe meneja mwanangu upwiru umemdaka, umeona eh? Asali imezidi mwilini naye anataka kidogo ipunguzwe. Anakuja pale anamshika kiuno mtoto wa watu, we mambo vipi? Mimi nilikuwa sitaki kukufukuza kazi, mimi nakwambia kabisa nataka nikupandishe cheo, twende ofisini. Twende ofisini, nakwambia kabisa mimi naenda kupandisha cheo. Helen anagoma pale, mchizi analazimisha penzi. Umeona? Wewe sikiliza mtoto, mbona kwa kama mtoto mdogo wakati mtoto mkubwa kabisa. Sikiliza bwana, nipe. Hilo nagombana gombana hivi, mchizi Henry huyu hapa anapiga makelele, we unafanyaje? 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 Henry mwanangu ana mind mwanangu, muona ana mind mpaka yuko kule nje. Helen anamfuata kule, anasema kuna shida gani wewe, umekuja kufanyaje? Kama kwa ndo zako siku ukiwa kazini ndo mambo yako, si ndio? Wewe usisema wewe ufanyage haya mambo, kumbe ndo zako eh. Ah, sawa. Jamaa ana mind kinoma, anapanda kwenye gari huyo anasepa zake. Helen anabidi tukumshangaa. Kumbe mchizi Henry mwanangu akili zishahamia kabisa kwa Helen. Mapenzi amemchukua, ni asali zimezidi mpaka zimemwagika. Sasa amekutana na mrembo ambaye da mwanangu sio asali tena, ila ni upendo wa ukweli mwanangu. Anawaza kinoma, anacheki pale picha yake, sema ndo hivyo, mtoto pale hayupo. Akipigwa simu na Mark mchizi anamwambia sikiliza bana, leo mimi siko poa kabisa, kwa kama vipi achana kabisa na kuleta watoto bana, sawa eh? Mpaka nitakapokuwa poa nitakwambia. Du, ile story mwanangu Helen inabidi hajamsimulia rafiki yake kipenzi kabisa Bimpe. Bimpe anacheka kinoma, anamwambia unaona, mimi nilikwambia yule meneja anakutaka, sema tu hukunielewa. Anacheka kinoma pale. Helen anamwambia hivi, unajua kabisa yule jamaa alimind siku ile mpaka akanifukuza kazi. Bimpe kusikia tena vile alikufukuza kazi, jamani pole pole, jamani pole, lakini utapata tu nyingine. Henry mapenzi anamzidia mwanangu, kumkosa kumuona Helen, akili zinamruka, inabidi apatafute kwao amfuate mpaka kule kule, anamkuta bidada anafagia uwanja. Anafika pale anaanza kupiga story, we vipi umetafuta nini? Asikiliza mwanangu Helen, yani mimi kiukweli kabisa du, mwanangu Henry inabidi aanze kummwagia mistari pale mtoto wa watu bana, mimi nimeshindwa kabisa kulala. Nimetambua usiku bwana kuna baridi kali ukiwa mwenyewe noma sana. Please naomba tupe nafasi tu tuwe tunalala pamoja, naomba, yani mimi nakupenda kinoma, sijalala na mwanamke mwingine tofauti ya kwako, tangia siku nimekuona akili zimeniruka kabisa, please nakuomba. Helen mistari kama inamuingia hivi, sema atoe jibu, anamwambia nitakupa jibu. Basi mchizi anasepa zake. Usiku ukifika Helen ni kuwaza kinoma, umeona anacheka, anafurahi kinoma, anatabasamu mwenyewe, sijui naye mapenzi anamuendesha kwa mchizi Henry du, noma sana. Mamake akimkuta pale anamwangalia, anamuuliza kuna shida gani? Helen amjibu wala nini, anacheka tu.
Siku tatu zinapita, Ellen mapenzi ameshamzidia, ameshafikiria ile wazo, ameshapata jibu kwamba amemkubali mchizi. Anafika paka pale nyumbani, inabidi amwambie bwana mchizi, mimi nimekubali tuwe pamoja. Mchizi anafurahi kinoma, afu anamwambia asante sana mama, kiukweli nakupenda sana. Wanakumbatiana pale, mapenzi yanaanza sasa. Mapenzi yanakuwa mazito kinoma, kila siku wanaenda out nini, wanaenjoy, wanapiga story, wanaenda sehemu nzuri, wana hang, kitu kama hivyo, umeona eh? Mapenzi yanawazidia kinoma. Helen moja kwa moja maana anamchukua mchizi Henry moja kwa moja mpaka kwa mama yake kule, anaenda kumtambulisha, bana mama, huyu hapa ndo mkweo. Mama yake anafurahi kinoma, anaambia jamani, Mungu awabariki, awaongoze, mfunge ndoa kwa pamoja, sawa eh? Wanafurahi kinoma pale, basi maisha yanazidi kuendelea. Mchizi Henry kuona mapenzi yamemzidia sana, na tayari ashafika nyumbani kwa kina Helen, anaamua hapana bana, siku moja inabidi amfanyie surprise baby wake huyo. Moja kwa moja kwenye gari pale, anafika paka pale kuna nyumba fulani hivi mwanangu, kufika paka pale nyumbani, anamwambia sikiliza mama, unaona hii nyumba hii nyumba kuanzia leo ni ya kwako, mlete mama, mtakuwa mnakaa hapa kuanzia leo. We, bidada akili zimemluka, anashangilia kinoma, anafurahi kinoma mwanangu. Du, kununuliwa nyumba tena. Maisha yenyewe haya noma sana, utapata wapi tena mtu kama huyo? Miezi mitatu inapita, Henry tayari yuko nyumbani pale, yuko na Helen, yuko na mama yake, yani mama mkwe, wanapiga msosi pale. Mchizi huyu anaingia ndani moja kwa moja, kurudi hivi mwanangu, anakuja anapiga magoti pale chini, afu anaanza kumwambia sikiliza Helen, yani tangia nimeanza kujua wanawake, yani wewe ni mwanamke pekee ambaye umeweza kuupatia moyo wangu, mimi nataka tuoane. Kaja na pete mwanangu, muona anamfungulia mtoto pale bidada, mchizi kabla hata hajamaliza kuongea anasema yes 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 yes. Jamaa anafurahi kinoma, mama ni kuimba tu haleluya Chineke, ni kuimba tu mule ndani noma, nyimbo za mapambio za Kinigeria zote zote umo umo mwanangu. Umeona anamvalisha pale pete mtoto wa watu, wanakumbatiana, afu maisha yanazidi kuendelea. Basi Helen anafurahi kinoma. Asa Henry, mwanangu inabidi amwambie mchizi Mark, mwanangu ya Mark, mwanangu mimi kuanzia leo mimi wanawake pana usio unaniletea kabisa, nataka nioe. Mike kusikia unataka mwanangu uoe wewe. Mwanangu acha hizo mwanangu, sasa itakula wapi? Umbesikiliza, ndio hivyo mimi nishaamua nataka nimuoe Helen. Mark anashangaa kinoma. Basi poa mwanangu, sema no way out mwanangu, sasa tutafanyaje? Ndio ushaamua. Alafu Henry anamwambia mimi nataka uwe ndio best man wangu. Jamaa anacheka kinoma, sema da kweli mwanangu nataka kuoa. Akira sema ndio hivyo mwanangu, umepoteza mteja. Sasa nani kama shosti hapa duniani bana? Helen huyu hapa, kwa kulitambua hilo anaenda kumpa taarifa zote rafiki yake Bimpe pale, anamwambia bana, mimi mchizi kasha fall tayari na mimi nampenda kinoma, yani hapa amesema ndani ya miezi mitatu tunafunga ndoa. Wanafurahi pale kinoma. Sasa kabla ya miezi mitatu na kufunga ndoa, inabidi wapite hospitali pale kuhakikisha kwamba vipimo vyote vimekaa sawa, mmoja asije kamuingiza chaka mwingine. Umeona? Anafika mpaka pale hospitali, wanaanza kupewa majibu sasa, maana washafanya vipimo. Daktari anawaambia sasa bwana, majibu yenu yako tayari, ila nasikitika kusema kwamba Mr. Henry bana, wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Da, Henry macho hayo mwanangu, noma Henry macho hayo mwanangu, da noma sana. Helen mwanake na mikono inaanza kuachiwa pale, wanaanza kutafakari kinoma, sasa inakuwaje? Kufika nyumbani mwanangu, hakuna mtu yote anayemwongelesha mwenzake, ni mawazo na vilio tu mule ndani. Da, Helen inabidi tu amwambie mchizi bana, inabidi tutafute hospitali nyingine tukapime. Mchizi Henry anamsema sikiliza bana, hakuna haja ya kutafuta hospitali nyingine wala nini. Hii yote ni makosa yangu mimi mwenyewe. Nimekuwa nikilala na wanawake kila kukicha bila hata kujali yani. Kwa hiyo mimi nafikiria tu nikubali tu hii hali, no way out mwanangu. Da, Helen kusikia vile uchungu unamshika pale, inabidi tu ahage sepe zake. Moja kwa moja mpaka nyumbani kule mwanangu, afu story yote anampatia pale mama. Da, mama ni kilio mwanangu, ni kilio na kusaga meno pale, anambembeleza binti yake, basi pole mwanangu, pole, utakaa tu sawa. Chineke, mama watu analia kinoma mwanangu, anambembeleza tu pale binti. Sasa mchizi wetu huku da, hey, mwanangu shapata hiyo taarifa, unafikiria unafanyaje sasa? Ni pombe kwa kwenda mbele mwanangu, anawaza kinoma. Da, sasa mwanangu, kumbe nilikuwa nazingua kiasi hiki, hakuna kingine ni kufa tu, haki ya nani? Sasa ile nitakuwaje kweli, namwacha mrembo hivi hivi? Da, Maka anakuja pale anamkuta mchizi naye anapiga mapombe kinoma na mlaumu. Sasa mwanangu, mbona kupiga simu upokei? Hey, masa mambo gani unakunywa tu mapombe muda wote, una shida gani wewe? Henry anamwambia sikiliza mwanangu, kaa chini hapo nikwambia. Na kaa chini pale anamwambia sikiliza mwanangu, shida sio Helen, shida sio nini mwanangu, mimi na ukimwi. Da. Inabidi naye avute glass pale aweke wewe na aanze kupiga kwanza. Una nini? Ndio hivyo mwanangu, du noma sana.
Henry amejaribu kumpigia simu kinoma Helen, lakini Helen hapokei wala nini. Akasema siku moja hapana. Moja kwa moja akamfuata kule Helen nyumbani kule. Kamfuata pale akamwambia sikiliza mama, sasa mbona nakupigia simu sasa hivi upokei tena, kuna shida gani? Helen anaanza kumind pale, anambia hamna, mimi tu akili haiko sawa. Wewe kama vipi mtu peane tu nafasi kwanza tutulie tuone mambo yanaendaje. Please, unajua kabisa tunataka tuone ndani ya miezi miwili tu iliyobakia. Sasa hivi ukiahirisha tena mama itakuwa sio poa. Umeona tumeshaandaa kila kitu yani. Helen anashindwa kutoa jibu la uhakika pale. Mchizi anaangalia anasema poa basi mwanangu, haina noma, nimeshapata jibu lako. Simekaa kimya eh? Huyo mchizi anaamua kusepa. Helen pale mawazo yanamkamata kichwani. Asa baada ya miezi miwili kupita, Helen siku moja akiwa supermarket pale anachukua chukua vitu, kuna bidada kasahau simu pale, kachukua simu moja kwa moja kumpelekea yule bidada. Kumwambia kule bwana umesahau simu, sema kuangaliana vizuri. Wakakumbukana, kumbe mwanangu alisoma pamoja. Wakafurahi kinoma na kumbatiana pale, ikabidi watoke waende kukaa sehemu wapige story. Huyu bidada anaitwa Chioma na anafanya kazi kwenye ile maabara ambapo Helen pamoja na Henry walienda kupima. Umeona? Hasa wanapiga story kinoma pale. Umeona wanapiga story kinoma, Chioma anamwambia rafiki yake bana, mimi mume wangu aishagafariki, kwa sasa hivi mimi niko single yani kama hivi. Vipi wewe mambo yanaendaje? Helen anamwambia bwana, da kiukweli kwa upande wangu mambo yananichanganya kinoma. Yani maisha mimi sielewi kabisa uhusiano na maisha ya mahusiano. Yani sielewi kabisa, ananichanganya tu akili. Nimetambua kwamba mchumba wangu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi afu mimi mwenyewe sina. Mwanangu Chioma kusikia vile anaanza kumpoza bwana pole pole. Anaanza kumpoza bwana pole pole. Sasa utafanyaje? Kwa kweli mimi sijui. Afu na ndoa yangu ni mwezi mmoja tu unaofuata hapo lazima tufunge ndoa. Du, noma sana. Chioma anasikitika pale, sema no way out mwanangu, anapozana tu. Kumbe mwanangu Chioma ishaenda kulamba asali kwa mchizi Henry siku moja. Sema ndo hivyo. Chioma alikuwa anamtaka Henry afu Henry amtaki, maana alikuwa siku moja hageuzi tena, hataki tena mtoto kurudia. Umeona? Sasa Chioma kufanya kazi pale maabara, na siku moja Henry alienda kufanya pale vipimo, ikabidi abadilishe pale vipimo, akamwekea Henry kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kumbe mchizi hana wala nini. Du, noma sana. Sasa pale anasikitika kinoma, anasema sasa nafanyaje? Afu rafiki yangu kabisa kumbe ndo mchumba yake. Du, nifanyeje sasa hapa? Nafikiria namna gani ya kufanya. Roho inamsuta kabisa Chioma, inabidi amtumie barua Helen pale. Helen kuisoma hivi barua ndo anapata ukweli wote mwanangu. Umeona? Da, Helen inabidi achukue pale gari aanze kukimbia mwanangu kumfuata nani? Mchizi Henry kwenda kumwambia ukweli. Wakati huo mchizi Henry mwanangu kuna sumu pale kashainunua babu, anataka ichape. Noma sana. Helen huyu hapa kwenye gari mwanangu anasoma huku barua huku analia kinoma yani du. Kampotezea mchizi afu bado muda mchache sana wafunge ndoa, afu ndo hivyo mwanangu mchizi anataka kujiua. Babu noma sana. Helen analia pale, anafika paka pale nyumbani anakuta mchizi ndo anataka kuichapa ile. Anafika paka pale anaanza kumuonyesha majibu. Henry sikiliza, usijiue, usijiue. Angalia, angalia, angalia. Angalia hapa huna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Angalia, angalia una ukimwi. Anamuonyesha pale. Henry kashalewa mwanangu, sema akili bado ipo ipo kidogo. Anaangalia pale mchizi analia kinoma, afu anamwambia sikiliza, ni kiukweli kuna mwanamke nilikuwa nakupenda kama wewe, nakupenda kinoma. Anakumbatiana pale, mzigo mwisho babu. Umeona? Asa mzigo mwanangu unaitwa A Call from the Past. Mzigo ni mwisho kabisa mwanangu. Asa unajua nini? Hii ni 4 Flix, sikiliza tukusimulie story kali hatari. Mpaka wakati mwingine, chao.